Baada ya mambo kuvurugika na hivi sasa vikao vikiwa ni vingi, lawama na mambo yanayoendelea kwenye klabu ya Simba, binafsi wanachama, mashabiki hawaridhishwi na kinachoendelea. Kwanza ile idadi ya wachezaji ambao pia kulikuwa hakuna ulazima wa kuachwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, lakini Simba imejikuta ikifanya pia mistake kubwa kabisa na makosa ambayo bila shaka nafikiri hata mashabiki pia wanayaona. Kwa sasa tumeweza kuona kwa kikao ambacho kimeweza kufanyika na mtu ambaye ametushangaza kuwemo kwenye kikao hicho ni aliyekuwa CEO wa zamani. Sasa sijajua mara baada ya kuona kama mambo yamekuwa ni magumu, changamoto sasa zimeanza kuwa ni nyingi, simu zimekuwa ni nyingi. Yani sasa hivi katika vile vikao vya wajumbe, wakurugenzi, yani mambo yamekuwa ni ovyo ovyo ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Na ndio maana pia unaona kwamba naweza nikasema kwamba management ya Simba hivi sasa inabidi ikae na jitafakari wapi inakosea, la sivyo kama kwa msimu unaokuja watakuwa katika system ya design kama hiyo, naweza nikakubali kabisa kwamba Simba kuchukua ubingwa wa ligi ya NBC pia itakuwa ni ndoto. Yani Yanga anaweza akavunja rekodi tena kuweza kuchukua mara 5 mfululizo, yani kwa msimu unaokuja. Kwa ni issue ambayo inabidi Simba wajitathmini sana. Hivi vikao ambavyo vinavyoendelea ni sahihi kweli, lakini inabidi maamuzi yafanyike kwa mwekezaji wa klabu ya Simba. Kama kuna baadhi ya watu ambao hawaelewi, ni heri akafanya maamuzi ambayo ni ya kiume. Kama ni kumtoa Mangungu, kumtoa mtu yeyote ambaye anahisi hawezi kuwa naye sawa, wakina try again, yani ni kufanya maamuzi ambayo yeye anaamini atakuwa yako sahihi kuliko kuwakumbatia watu alafu pia kila siku zikiwa zinaenda akiwa anazungumza na watu inaonekana kwamba yani makosa yanajirudia, kwa sababu tokea 2017 mpaka 2025 yani kwa Mo Dewji kuzungumza kauli zimekuwa ni zile zile ambazo ni za kujirudia, ikionekana kwamba labda uongozi ndo ambao hautendi kazi, na pia inaonekana kwamba labda yeye hawezi kupata faida ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, bali yeye ndo anayetoa pesa katika mfuko wake, tena pesa za ziada. Kwa hiyo inaonekana kwamba Simba haimpi faida kwa mujibu wa kauli zake ndo zinazomfunga, na kwa mujibu wa nukuu ya kauli zake akidai kwamba yeye inafika muda anatoa pesa za mfukoni nje na makubaliano. Kwa hiyo Simba haimpi faida. Kama Simba haimpi faida, basi awachie wanachama waendelee na Simba yao. Tena kama kutakuwa na uwezekano wa kumruhusu tajiri mwingine, basi itakuwa ni bora zaidi. Kwa nini anaendelea kung'ang'ania timu ambayo haimpi faida na inampa hasara? Hapo ndo pana swali na hapo panahitaji majibu. Tukutane kwenye upande wa comment.